Mimi ninachoamini ni kitu kimoja. Huwezi kuwa na kanisa lenye maadili kama hauna familia zenye maadili. Huwezi kuwa na taifa lenye maadili kama hauna familia zenye maadili. Kwa sababu maadili ya jamii yoyote ile yanajengwa kutoka katika ngazi ya familia. Mimi na wewe jinsi tulivyo, hata kama tumesoma katika vyuo vya maadili, katika vyuo vya uongozi na mambo mengine mbalimbali, lakini utatambua zaidi ya 60% au 70% ya jinsi ulivyo ni mambo uliyofundishwa tangu ukiwa mtoto sana. Ndio maana Waswahili wa pwani wakasema, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo familia ina wajibu mkubwa sana, na nasikitika kusema kwamba ulimwengu tulionao sasa, familia nyingi zimeacha wajibu huo wa malezi, zimeacha. Suleiman anatukumbusha leo, mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa hivi kizazi tulicho nacho, kila tunavyoendelea, mambo yanayoongezeka ni mambo ya kutisha. Na wakati mwingine nimesikia wazazi wakisema, unajua watoto wa siku hizi hawasikii. Unaposema watoto wa siku hizi hawasikii, maana yake unafanya kitu kinachoitwa comparison. Una compare watoto wa sasa na wa zamani. Dunia ni ile ile, hata kama teknolojia na mambo mengine mbalimbali yameendelea, lakini utakubaliana na mimi kwamba kabla ya kulaumu watoto wa siku hizi hawasikii, tujitathmini kwanza wazazi wa siku hizi. Kwa hiyo jiulize, kwa nini watoto wa zamani walisikia? Watoto wa zamani walisikia kwa sababu wazazi wa zamani walisimama katika zamu zao na majukumu yao sawa sawa. Kwa hiyo utaona kabla ya kumlaumu mtoto wa sasa, shida inaanzia kwa mzazi wa sasa. Katika shule moja pale Tanzania, mtoto mmoja alivaa nguo ambayo haieleweki vizuri, yani sio kimaadili, unethical. Kwa hiyo mwalimu akamwambia nenda kamwite mzazi wako. Akaenda akaitwa mzazi, na aliyekuja ni mama. Mwalimu alipoangalia alichovaa mama na mtoto, cha mtoto kina nafuu. Kwa hiyo akaona sasa kama huyu ndio mama mwenyewe, ndio mwenye mtoto, nazungumzia nini mavazi hapa? Ikabidi abadili topic, akamwambia nilikuita niangalie ada ya mwezi uliopita, naona bado haujamaliza. Kwa sababu hapa nikiongea kuhusu masuala ya mavazi nitapata shida. Familia zimeshindwa kusimama katika zamu yake. Na hayo, sisi kanisa sio kisiwa, ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tunapokea yale yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Mombasa ni sawa na pwani ya Zanzibar, ni sawa na Dar es Salaam. Ninaumia nikipita mitaani nikiona vijana wameathirika na madawa ya kulevya, vijana wameathirika na tamaduni mbalimbali za kigeni, wameathirika na mambo yaliyo mengi, lakini tumeacha familia nafasi zetu kuyasimamia mambo yaliyo ya msingi.